Hata si upande hata miti kidogo around the house jameni, ama namna gani? Na mimi niliwahakikishia ya kwamba msitu wetu wa Narok ni ya Mau ni msitu ya muhimu sana katika Kenya, na hiyo msitu mimi niliwahakikishia tutaweka fence na hakuna mtu atakanyaga Mau hiyo tena. Tunaweka fence, hakuna miti moja itakatwa tena na hakuna mtu ataingia huko ndani, kwa sababu inatusaidia kuweka maji ambayo inafaidi watu wote. Na hiyo kazi ya kuweka ua ama kuweka fence pale Narok, nimemwambia waziri wangu ambaye anahusika na mambo ya msitu anaitwa Soipan Tuya, na mimi najua yeye ni mtu ya hapa kwetu, apange hiyo kazi, na tutapanga na development partners na kila mtu, si tunaelewana? Lakini hata saa ile tunaweka ua kule Mau, lazima hata wewe upande miti nyumbani kwako, mnanielewa? Na nimeambia wizara ambayo inahusika ipatikane miche ama seedling ya kutosha kupanda, kila mmoja wetu apande miti so that we can grow our tree cover kama nchi, kutoka ile tuko nayo 12% saa hii tumesema tunapanda miti bilioni 15, na hiyo bilioni 15 ni pamoja na ile wewe kama mwananchi wa kawaida mtapanda. Tumeelewana? Sijui kama tumeelewana watu ya Narok. Tuko pamoja hapo? Tatembea pamoja safari hiyo. Na mwisho kabisa nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kilimo tafadhali msukume. Saa hizi tunafanya kazi na private sector kuagiza chakula kutoka nje, na hiyo ni mpango tu ya temporary, kwa sababu ile jawabu kamili ya kupunguza gharama Kenya ni kusaidia hao wakulima watuzalishie chakula, na wako na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Tunaelewana? So asanteni sana. Mimi nataka niulize hawa viongozi wenzangu wote, jameni, oh yes, mama aliuliza ya kwamba hii maji hamuna imani mingi sana na hii maji. Hata saa hii tunaambiwa imefanyiwa treatment, imekuwa sawa, lakini watu bado wako hawana imani. So meanwhile, wakati mna develop imani, hii wizara nimeambia PS wetu hapa akuja achimbe borehole hapa na aweke maji ya wananchi hawa kutumia hapa. Na hiyo kazi mi nataka ifanyike in 2 weeks iwe imekamilika, na aweke tank kubwa hapo, kuja afanya survey, aweke tank kubwa hapo na hakikisha kwamba hii maji inafika kwa wananchi hapa, si namna hiyo? Na pale shuleni, nimeshuka pale shuleni, watoto wa pale wameniuliza ya kwamba wanakula chakula kwa jua kali. So controller wewe Katoo Ole Metito utapatia huyu mama mjumbe wetu Mama Pareyio, Mheshimiwa Pareyio, pole. So shilingi milioni 3 aende aanzishe kujenga, ajenge hiyo nini, siwe utaongeza pesa ya CDF hata kama milioni 1. Very good. Si ndio? So na nimesikia mambo yenu ya stima ya kwamba stima ndio hii tu imefika hapa, hamuna huku kwenu. So nitapanga sawa sawa, mjue watu wa Narok, si mambo ya siasa tulimaliza ama mulibakisha? Si tulichagua MCA, tukachagua mjumbe, tukachagua senator, hata kama anabeba sufuria siku hizi kwa kichwa, si tukatafuta gavana ama si tukachagua gavana? Na kura ya rais mulipiga ama hamkupiga? Mulibakisha ama iliisha? Si iliisha? So hawa viongozi wenzangu, mimi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki, ama namna gani? Hiyo ingine tafadhali tuheshimiane, na hakuna haja. Mimi nawaambia viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu, na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya? Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya, while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders, in the process they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it